Ya kunywa. Kaa chini kwanza.
Mume wangu kuna nini tena?
Leo ni siku ya furaha kwetu. Mke wangu nimekuita. Nimetoka zangu barabarani huko nimezunguka. Leo saa 10 tunapokea barua ya mtoto wetu.
Barua?
Na mtu leo analeta barua posa.
Ah, posa. Nani tena huyo jamani?
Utakuja kumuona atakapokuja.
Ziada.
Ziada.
Jamani.
Kwa hiyo kinachotakiwa uandae chakula safi.
Kwa mume wangu anakuja saa ngapi?
Mgeni anakuja saa 10 analeta barua.
Sasa mume wangu mbona hukuniandaa? Kumbe kuna mgeni anakuja.
Si ndio nakuandaa sasa, kwani saa hizi saa ngapi?
Basi ngoja mimi nikamalize kupika.
Wewe nenda kafanye mambo yako mpaka saa 10 mgeni anakuja hapa, tunaletewa neema.
Aya.
Naam.
Ndio mama.
Baada ya salamu na mambo yote mzee wangu, nafikiri tulishaongea na leo ndo siku ya ahadi yetu.
Ndio. Sawa. Ndio ya kuleta mzigo.
Huu mzigo wetu.
Aha. Ndio, mimi nashukuru sana. Kwanza nashukuru kwa ujio wako na Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa wepesi shughuli yetu iende salama.
Kikweli hata mimi nafurahi kwa kulipokea jambo langu kwa mikono yote miwili.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na kwa sababu ni jambo la kheri, nafikiri linakwenda kheri kheri.
Linakwenda kieli.
Sababu unajua tena vijana wakishakutana na jambo zuri linapendeza zaidi, hata Mwenyezi Mungu linamfurahisha kijana akifika nyumbani na kufanya mambo mazuri kama hayo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mimi nashukuru mzigo umefika. We nenda.
Sawa?
Ndio.
Huu bwana ni wakati wa swala.
Mimi nakuombea dua ufike salama kwenye msikiti, ukaniombee na mimi nije msikitini.
Acha bwana na mimi niko hapa. Basi sawa.
Naye bwana.
Haya bwana, shukrani sana.
Karibu tena bwana. Bwana karibu sana.
Haya bwana.
Mama watoto. Dada, mimi nimekuita kuja kujadili barua iliyoletwa kwa binti yetu.
Ndio.
Tulitakiwa tuwepo na wajomba zake, lakini wajomba zake wamedai si tumalize, wao tutawapelekea taarifa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba kabla tujarudisha majibu, ongea na binti yako tuelewe kwamba iko sahihi katika hili.
Hamna shida kwa sababu mwenyewe yupo hapa hapa. Majibu yote utayapata kwake. Mwanangu, umekubali kuolewa?
Ndiyo shangazi, nimekubali.
Umesikia?
Nimesikia, mbona sauti yenyewe inatoka kwa chini?
Ndiyo baba, nimekubali.
Huwezi kututia aibu.
Ndiyo.
Haya.
Sawa, kwa sababu ni jambo la heri na umekubali, hamna shida. Je, sijui mama mtu.
Mimi sina kipingamizi wifi yangu. Nimewazalia, nimewalelea, binti kakua huyo, kampata mwenzie, mwache ndo akaolewe. Ila nakusihi mwanangu, umetamka mwenyewe hapa mbele ya shangazi yako, mbele ya baba yako, nimekubali. Kwa hiyo sasa ukubali hapa, uende ukatuletea aibu,
Haya mama.
uende ukatulie kwenye nyumba, unasikia? Mimi yangu hayo.
Sasa sikiza nikwambie. Naomba upitie huku. Usipite huku kwa sababu huku kuna watu unajua tena hospitali longolongo, sawa? Basi sawa, jioni tuonane.
Sikiliza kwanza Shaibu. Mwenzi nataka kukuambia.
Sasa tuongee nini wakati tumetoka na tutaonana jioni?
Sasa ningekwambia ndani usingenielewa, yani ungepoteza hata furaha ya kwanza. Sasa nikwambie, naona mwisho leo kuonana mimi na wewe.
Ah, mwisho vipi sasa?
Nimetolewa barua, nataka kuolewa. Pata mchumba. Kwa mimi sasa hivi mchumba wa mtu sasa hivi.
Sikiliza Ziada. Hebu acha masiala yako bwana. Mbona sikuelewi? Unataka kuolewa vipi ikiwa mimi unajua wewe uko na mimi? Na tushapanga mengi mimi na wewe.
Unakubali vipi kutolewa barua afu na niambia unataka kuolewa?
Naona sikuelewi. Maanake nimekwambia mara ngapi kwamba nataka kuolewa. Na mimi nyumbani nishakubali.
Sikia Ziada, kwa nini unaamua kufanya hivyo hali ya kuwa unajua mimi nakupenda na tushapanga mengi sana mimi na wewe?
Nimekuona sikuelewi. Jamani, mimi si nimekwambia. Nimekwambia mara ngapi? Mimi nataka nikaanzishe familia na mimi. Ila nitakumisi usijali. Siku ya mwisho. Bye.
Mke wangu, hili jambo sasa linafika mwishoni, na swala la ndoa kama unavyofahamu, shughuli inataka kufikia mwisho.
Nakusikia.
Kwa maana hiyo, nachokuomba mtoto ukae naye, umpe maelekezo, na ikiwezekana umpeleke kwa shangazi yake mpaka kwa bibi yake, kwa sababu ndoa ina mambo mengi, na sisi ili tujione tumelea, basi inatakiwa huyu mtoto asiende mbilini na mara akarudi, atapata aibu.
Sawa mimi mume wangu nimekuelewa kama ulivyoongea.
Ndio,
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo la kumchukua Ziada nipeleke kwa shangazi yake.
ndio,
Maanake siku hizi mabinti wa sasa hivi wanavyozuzuka, asije akamtia kweli aibu.
ndio, na hicho ndo tunachokikataa mimi.
Mimi pia nimewaza nimpeleke tu wifi akaishi naye. Au ishindikana kwa wifi, ngoja tu nimchukue nimpeleke kwa mamangu, kwa bibi yake mdogo Mkulanga.
Hata kule kunafaa, tena kule ndio kuzuri.
Sasa mimi ngoja nikuache, nilikuwa nataka niende kwa Mama Bakari hapo nyuma mwanzo mara moja nikaongee naye.
Wewe nenda kaongee naye, upange mipango yote umalize, ili tuondoke aibu.
Ah, mimi naenda kwa Mama Bakari. Wewe endelea kukaa hapo, nakuja sasa hivi.
Haina shida.
Shaibu mdogo wangu, ushakuwa sasa, unatakiwa uoe. Mimi dada yako kila siku naenda kwenye shughuli za watu. Leo nataka watu waje kwangu washereheke. Utaoa lini baba?
Ni kweli dada unachokizungumza, lakini unajua swala la kuoa ni lazima umpate yule ambaye anahitaji naye kuolewa. Kwa hiyo bado naendelea kutafuta, nikishapata nitaoa tu.
Unatafuta yule binti kila siku namuona anakuja anarudi, anakuja anarudi. Unatafuta nini tena ndugu yangu? Kipi unachokitafuta wewe? Kipi?
Unajua dada yangu, wewe ukiwa nje hauwezi kukiona cha ndani mpaka mtu afungue mlango ndo utajua ndani kuna nini. Na Ziada yuko ndani, mimi ndo mlango wake. Lazima unifungue mimi ili ujue kwa Ziada kuna nini. Kitu ambacho hukijui dadangu, Ziada tayari ni mchumba wa mtu, kwani ameshatolewa barua na anahitaji kuolewa kwa muda wote ule.
Barua tena? Mligombana au ulimwambia haumtaki? Kwa nini barua?
Mimi sijagombana naye. Unajua sisi tunapanga, ila Mungu ndo mwamuzi. Kipindi mimi najipanga kupeleka barua na kumuoa Ziada, tayari watu walishajipanga na wako tayari, wameshapeleka barua na wanahitaji kumuoa. Kwa hiyo kwa muda huu dada yangu, usifikirie kuwa mimi nitakuja nitamuoa Ziada, kwa sababu tayari ni mchumba wa mtu na ni mke mtarajiwa kwa sasa.
Sawa kakaangu, usijali. Yule binti kashakuwa miliki ya watu, mali ya mtu. Kwa hiyo wewe katisha mahusiano naye, usiwe na ukaribu naye, muache na maisha yake, na wewe fanya maisha yako, tafuta mchumba uoe, achana naye.
Nitajitahidi japokuwa kutakuwa na ugumu ndani yake, kwa sababu kumsahau mtu uliomzoea na kila siku ukiwa unamuona ni ngumu sana dadangu.
Kweli. Usijali. Haya ni maumivu tu ya mpito, utazoea. Ila unatakiwa utafute mke sasa uoe, akuchangamshe.
Basi sawa, niacha niende kwenye mishemishe zangu maana mapema saa hizi. Na hizo story tutakuja kuongea jioni.
Haya.
Ya kama yupo nitafutie.
Haya, kila la heri. Nitakutafutia.
Poa vipi?
Safi za siku.
Ziada, ni kweli kabisa umeamua kufanya hayo unayofanya. Yaani hutaki hata kuonana na mimi. Yaani hata nikikupigia simu hutaki kupokea. Hata ka SMS tu kunijibu pia hutaki.
Sasa Shaibu, utanionaje wakati unajua mimi mchumba wa mtu?
Ziada, kwani mimi nimekukosea kitu gani? Kiukweli mimi naumia sana moyoni mwangu. Na sio mimi tu, hata dada alipolisikia hili swala aliumia sana, kwa sababu yeye mwenyewe alijua wewe mimi ndo mke wangu wa ndoa na yeye ndo wifi yake. Lakini leo hii umeamua kuyafanya haya Ziada.
Sasa mimi nitakusaidia. Nimekwambia mara ngapi? Nimekwambia mara ngapi ulete barua nyumbani au uje tu ujitambulishe? Sijakwambia?
Sikiliza Ziada, mimi nina wazo. Nikae chini na dada yangu tuandike barua haraka haraka tuilete kwenu. Alafu ile barua uikatae, ukubali yetu. Mimi nije nikuoe kwa haraka sana.
Ushachelewa. Kila kitu kishamalizika. Ushatoa mahali, sasa hivi napanga ndoa tu.
Yaani hauna kitu chochote kile cha kufanya ili mradi tu mimi niwe na wewe. Sababu mimi bado nakuhitaji. Naomba usinifanyie hivyo.
Mimi sina cha kufanya. Alafu unajua nini Shaibu? Sasa hivi si unajua mimi mchumba wa mtu, nataka tulivyokaa maeneo ya mazingira sio mazuri yakituona. Kwa hili mimi nakuacha. Mama, shikamoo.
Marahaba. Wewe Ziada, hebu kaa, njoo mama.
Nini tena mama?
Umetoka wapi?
Nimetoka hapo kwa rafiki yangu.
Hivi wewe Ziada, hivi unajijua kama wewe ni mchumba wa mtu sasa hivi? Kinachokufanyia kiguna njia mara kwa rafiki yako nini?
Sasa mama, nitakaa tu nyumbani.
Sasa hivi ushakuwa mchumba wa mtu, wewe una haja gani kwenda huko? Au unataka kunitia aibu tena mimi? Eh? Sasa unachokitafuta shauri yako. Mimi sioni hata sababu ya kujizurulisha zurulisha kwa majumbani mwa watu.
Kwani mama wewe Aisha rafiki yangu yule wa bondeni umjui? Si ndio nilienda hapo.
Huyo Aisha anatakiwa awe anakuja hapa. Wewe hujamwambia kama wewe sasa hivi ushachumbiwa? Kwani aje hapa? Shauri yako mwenyewe. Mimi ndio nishaongea. Sitaki tena uwe unatoka toka maeneo ya nyumbani hapa.
Sawa.
Sasa kuja kunizalilisha mimi.
Ziada ifi yangu.
Niambie.
Eti kweli umetolewa barua?
Ndio.
Kwa nini lakini? Eh? Mbona mimi niko naona kakaangu mnapendana? Kipi kilichotokea mpaka ukamwacha kakaangu kaenda kuolewa na mwanaume mwingine?
Wifi yangu kaka yako hata simuelewi. Nimemwambia zaidi ya mara nyingi atoe barua aje nyumbani, yeye simuelewi. Sasa mimi nitafanyaje wifi yangu wakati unajua bado nipo nakaa nyumbani? Nikikataa na mchumba ameleta barua, nikikataa wazazi wangu watanielewaje unadhani?
Mapenzi haya umzani aendea, kumbe si ila sawa ifi yangu. Kosa sio lako. Kumbe kakaangu kachelewa mwenyewe kuleta barua kwenu.
Yeye mwenyewe ndio kazingua.
Utakuwa muangalie na ndugu yangu, maana yeye anakupenda sana tu, na alivyosikia hilo swala aliumia, kanifata anaumia.
Na sasa mimi nitafanyaje wakati wewe unajua kwamba ni
Sawa, ongera ifi yangu, nakutakia kila la heri, lakini mwenye makosa yote ndugu yangu kachelewa kuchukua jiko.
haya. Asante. Ulikuwa unaelekea wapi kwanza?
Mimi niko naenda zangu hivi.
Ah, na mimi nilikuwa
Ah, tuongozane.
Ziada mwanangu,
ndio mama.
kama unavyoona posa ndo tayari tumeshapokea. Nakusihi, naomba uende ukaweke utulivu kwa mume wako. Maisha ya ndoa yana changamoto, ila inatakiwa mwenyewe uwe mvumilivu kwenye ndoa. Unanielewa? Mimi unavyoniona pia mamako, nina miaka mingi hapa kwa baba yako, na mazuri yangu humu ndani na mabaya yangu, na baba yako ana mazuri yake na ana mabaya yake, lakini tunavumiliana. Sio tena unatoka hapa unaenda kwa mwenzio huko tena heka heka, mwenzio akiwa leo sina kitu, wewe tena yeye mmelala na njaa siku moja, basi wewe shida kwako. Mimi habari hiyo mimi sitaki.
Mashoga mashoga wasiokuwa na dili, wasiokuwa na mpango katika maisha yako mimi sitaki. Hivi unavyoniona mimi hapa, ushawahi kuona hata siku moja kuna shoga amekuja hapa? Au kuna marafiki wa ajabu ajabu hapa ushawahi kuwaona? Mimi ukiniona nimetoka hapa naenda kwenye shughuli, nimerudi. Nikitoka hapa naenda kwenye msiba, nimerudi. Shoga kaja kayaongea, kayaacha hapa hapa ameondoka. Na mimi nikitoka hapa naenda safari zangu. Sio tena wewe tena ndio umeolewa, kila mtu akujue wewe ndio umeolewa, anakwambia yani majirani. Sitaki. Wewe ni mtoto wangu. Ukifanya mabaya yako nazalilika mimi na mtoto wenyewe ndio wewe tu peke yake. Unanielewa?
Ndio mama, nimekusikia na nashukuru na kuahidi nitaenda kukaa vizuri na mume wangu na nitaipambania ndoa yangu. Yeah.
Maisha ni changamoto zipo kwenye ndoa, lakini wewe kikubwa ni kumvumilia mwenzio. Amekukosea basi ana ndugu zake yule, kuna mshenga yule aloleta barua, basi unaenda unamfuata, unaongea naye, mnakaa, mnayamaliza, sawa? Mimi ndo nataka upambanie ndoa yako. Unanielewa?
Ndio.
Sasa kajifanya yeye chizi kwa mwanamume wako. Atakuchukulia mtoto mdogo. Maana wewe unajifanya ujitambui. Ukajiheshimu.
Ndio bwana.
Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kufahamu tarehe ya harusi, lakini pia na utaratibu mzima wa shughuli jinsi utavyokuwa.
Ndio. Umefanya vizuri, lakini sisi huku watu wa pwani kawaida yetu wanaoleta barua ndio wanaopanga shughuli.
Sisi tarehe tumeshapanga, lakini nimeona jambo zuri ni kuja pia na kujua na nyinyi mmejipangaje, kwa sababu unajua sasa hivi tunapoelekea tushakuwa familia.
Ndio.
Kwa hiyo tunachopanga sisi, lakini lazima na pia tujue utaratibu wenu utakuwa vipi ili tufuate utaratibu ambao tutaukuta hapa.
Ndio.
Naweza sisi tukapanga hivi, kumbe na nyinyi mmepanga tofauti.
Basi wewe ndio wakupanga, alafu na sisi tunaangalia nafasi yetu.
Kwa upande wetu sisi tulipanga mwezi 10 Shabani.
Mwezi 10 Shabani. Aha, mwezi 10 sio tarehe mbaya. Mwezi 10 sio tarehe mbaya. Eti mke wangu.
Hapo kwa nataka nikuulize. Mume wangu, hiyo tarehe hiyo nakumbuka kama wifi ndo aliipanga tarehe ya kuwacheza watoto wake. Umesahau.
Bwana, hiyo tarehe kweli sisi tuna shughuli. Nilikuwa nimejisahau, mama watoto kanikumbusha. Kwa hiyo inabidi mpangizo tarehe nyingine.
Sasa swala la kubadilisha tarehe na kwa mtihani, kwa sababu wakina mama nao washajipanga kwa ajili ya hii shughuli, wengine washanunua vijola, wengine washakata sale, wanaona kama shughuli ukiipeleka mbali tena inakuwa mtihani. Lakini nitaenda kuongea nao, nitaenda kuambia nao kwamba bwana, tarehe hiyo hawa bibi wana shughuli kule, kwa hiyo hatuwezi kufanya shughuli mbili kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio.
Nafikiri na ikiwezekana na kupendeza zaidi, hii harusi ikafanyika mwandamo wa mwezi.
Mwandamo wa mwezi.
Siku ambayo mwezi unaandama ile kabla ya Ramadhani, sisi ndio tutakuja hapa, tutakuja kuoa.
Tarehe hiyo nasema.
Sawa, waje tu kuoa.
Lakini pia mzee wangu, katika swala la sherehe kule sisi tumejipanga kwa sadaka kidogo tu.
Ndio.
Tutakuwa msikitini pale, baada hapo tutakuwa na mambo ya kahawa na tende.
Na ndo shughuli yoyote ya harusi, ukiona mtu anatumia gharama kubwa, basi ndoa yetu ikudumu.
Si unajua tena mambo sasa hivi yamebadilika, watu wanataka mapilau, mabiriani, basi tafurani.
Zile furaha tu.
Basi sawa.
Mume wangu sikiliza. Wao kama wataweka kahawa, sio wataweka nini? Wao. Ila upande wangu mimi hapa, mimi lazima mwanangu nimpikie pilau, yaani nahakikisha hapa majirani hapa wanakula wanashiba, na kigodoro lazima kiwepo.
Minyama. Ndio.
Mtoto wenyewe ndio huyo mmoja.
Sikia mamako bwana.
Leo hii tena nimfanyie hela. Mimi kwa hilo
Ndio mambo ya sasa hivi ya mzee wangu, tena mambo ya pilau, mambo ya mabiriani.
Haya ndio mambo ya sasa hivi. Haya sawa, hayo mambo yenu.
Hapo sasa kuna michango hapo.
Sasa ndio.
Basi sawa. Mimi nafikiri tu niwaage, niwaache niweze kwenda kupeleka hizo taarifa.
Ndio. Ndio.
Sawa jamani, basi.
Sisi bwana tunashukuru sana.
Haya bwana.
karibu shemeji.
Karibu sana.
Mimi natoka sasa.
Bwana, karibu sana bwana.
Alhamdulillah jamani.
Karibu. Sio wewe unataka kufanyaje sasa?
Nenda.
Chakula hamna kubana chakula. Mtoto wenyewe mume wangu mmoja tu.
Mimi nilikuwa namsikiliza yeye tu kumwangalia akili yake.
Sasa akili yake usilitoka tumwa aje kuleta posa.
Sasa kama katumwa si ndio yeye atatumia akili yake sasa kuelewa.
We Ziada. Ziada. Wewe una nini? Wakati natoka nimekuacha umelala. Narudi tena nakukuta umelala. Nini kinakusumbua mwanangu?
Najisikia vibaya ma.
Unajisikia vibaya, unajisikiaje?
Mwili umechoka choka.
Mwili hauchemki? Hebu jiandae tuende hospitali.
Karibu ifi yangu.
Nimeshakaribia. Mnaendeleaje kwanza?
Sisi wazima wa afya, hofu kwenu.
Yaani za huko nzuri au mbaya?
Ndio.
Wifi kilicholeta hapa. Mwanao Ziada anataka kunivua nguo.
Kuvua nguo?
Maana sio kunivua. Tayari hapa nilipo tayari ashanivua nguo.
Katuvua nguo?
Maki ya aibu. Ziada anaumwa. Nikamuuliza wewe vipi? Maki kutwa analala. Nikamuuliza Ziada kulikoni mwanangu? Maki kila siku nakuona unalala. Alichonijibu, mama mimi naumwa. Nikamwambia sijizoezoe twende hospitali. Sawa mama twende. Nikamchukua yule bibi mpaka hospitali. Kufika kule kuonana na dokta. Anaambia binti yako mjamzito.
Mjamzito?
Mjamzito na kukwambia. Mbaya zaidi huyo alompa ujauzito sio yule mchumba ambaye anatarajia kumuoa. Hiyo mimba sikaitoa wapi yule mtoto anapokuambia? Yaani mama nimebaki nimechoka. Unaelewa kuchoka? Nenda si tufanyaje?
Mie yani hata sielewi niongee nini. Si umenielewa? Alafu pia ushanivuruga. Nimechoka moyo hadi macho. Hebu nikuulize wewe mama mzazi, binti unakaa naye ndani, unalala naye, unaamka naye, watu mpaka wanakuja kutoa mahali. Tuseme wifi yangu wewe hujui kama mtoto mjamzito?
Sasa unalaumu mimi nini? Yule mtoto wa kike hizi safari zake anazoenda mimi nakuwepo. Akiniaga mama anaenda hivi mimi nitamfuatilia. Mtoto wa kike ashakuwa huwezi kumchunga. Ni yeye mwenyewe ameshindwa kujichunga, mimi nitaweza kumchunga? Ndio mimi ni mzazi wake, lakini sasa siwezi kumfuatilia kila nyendo anazoenda.
Itakuwaje? Tutafanyaje labda huyo mchumba aliotoa mahali na unajua kaletewa tu, eh? Itakuwaje labda ili
Sasa mimi nimekuja hapa ifi yangu tushauriane. Mimi mimba naenda kumtoa.
kumtoa tena? Ila na jambo nataka umuulize Ziada, umuulize binti yako mimba ina miezi mingapi? Umenielewa? Tujue tunafanya fanyaje tusiaibike. Mimba ina miezi mingapi? Na huyo bwana aliyokuja kumtolea barua kaisha shirikiana naye ama la? Kama ameshirikiana naye basi tutampachika bwana harusi. Kama hajashirikiana naye ndo tujue la kufanya, tufanye njia zozote vile ili tulipachike pale likae pale, hii aibu itutoke efi yangu. Lakini kusema swala la kutoa mimba, dada, weka neno hilo pembeni.
Ila wifi yangu kweli umenishauri vizuri. Maana hapa nilipo mwenyewe nilikuwa nimejikuta nimevurugwa mpaka nilikuwa nataka niende kwa hospitali niende nikamtoe. Kwa hilo swala unaniambia tumpachike huyo kijana ndakuja kuoa. Acha tu tumpachike hiyo mimba.
Lakini angalia, unajua tena mahali ndo tushakula na vijana tushanunua dada. Kwa hiyo ukicheza wewe na mumeo ndo mtarudisha mahali, mimi najiweka pembeni. Na haya yote unayataka wewe wifi, mtoto unamlea hapa. Haya haya yamekukuta.
Na amenikuta kweli. Hiyo mimba kama bado ndogo, tufanye mpango huyo mchumba haja kuoe na hiyo mimba yako ndogo, kwa sababu inakuwa haionekani. Unanielewa? Wewe Ziada sinaongea na wewe. Hivi wewe utakunifanya mimi niwe chizi hapa mtaani au? Hivi wewe hujui kama unazidi kunitia hasira kiasi gani? Au unazidi kunizalilisha mimi mitaani huko kila mtu anione kama mimi sina akili.
Dada, nimekuja nataka kujua. Tunapanga mipango yote ya kumwozesha mwanao, wewe unajua. Tunachukua mahali, wewe unajua. Kumbe mwanao ana mimba, wewe unashindwa kuniambia.
Nilijua tu hizi lawama zote zitaniangukia mimi, lakini mtoto mnaishi naye kule nyumbani nyinyi. Mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Wifi ndo kwanza jana kaja kuniambia swala hili hapa, na mimi nikatoa lawama kama unavyonitolea wewe.
Haya, Tunafanyaje sasa? Na jambo lishatokea. Na katika jambo la aibu, hii ndo aibu imetukuta.
Kweli aibu kubwa, sijui sura zetu tutaziweka wapi.
Sasa mimi nakutuma uende kwa wifi yako ukaongee naye, nijue mimba ile ya nani. Alafu mimi nitajua nafanyaje.
Sawa, hamna shida. Mimi nitamwita mtoto, nitamwita na wifi, nitaongea nao. Watakalonijibu ndo hilo nitakurudishia wewe kaka.
Haya, mimi naondoka.
Haya, asante, karibu.
Naam Sheikh.
Allah! Salamu alaikum. Naam shekhe.
Salamu vipi?
Za siku nyingi.
Safi vipi? Safi kwema.
Ah, shekhe za siku tele.
Salama bwana.
Ah, bwana, huu mguu unauona hapa ulikuwa unakuja huku nyumbani kwako.
Basi karibu.
Aswa.
Limekuwa jambo la kheri tumekutana hapa njiani.
Naam. Kaka, unachokifanya ni sawa na kuchukua sukari kwenda kuitia baharini na kulazimisha yale maji yote yawe matamu.
Unajua ndugu yangu, wewe kila siku tunapokutana unakuwa na jambo jipya.
Aswa.
Hem, funguka ili nipate kukuelewa.
Aswa, na lina jambo zito aswa. Shekhe, heshima yako inashuka. Heshima yako shekhe inashuka.
Kivipi?
Pale ulipopeleka posa. Ule si mji shekhe. Si mji kabisa, si mji. Kwa masikio yangu haya mawili nimesikia. Shekhe, yule binti ana mimba. Yule ambaye mnaenda kumposa mjamzito.
Unasemaje? Hivi unajua unapoongea kitu unatakiwa uwe na uhakika na kile ambacho unaongea.
Shekhe, nishawahi kuletea taarifa ya uongo hata siku moja?
Hapana, lakini inakuwa sio vizuri ukizusha maneno.
Ehe.
Habari za kuzukazuka nazo zinakuwa sio nzuri.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena unisikilize. Habari ninazokupa wakati huu haswa ni zenyewe. Kwa masikio yangu mawili mimi nilikuwa napita nikasikia kule ndani wale watu wanazungumza. Hapo nikasema la, ngoja nimwae huyu ndugu yangu nikampe hii taarifa ili tusije tukadhalilika wote hapa. Shekhe, yule binti ni mjamzito. Sasa unachokifanya ni sawa na kumuuzia mbuzi kwenye gunia ndugu yetu.
Bwana, kama ni kweli hicho ambacho nakisema, basi ushakuwa mtihani.
Tena mtihani mkubwa sasa.
Hata sijui nafanya nini.
Lakini mimi naona hapa ili swala ni gumu. Ni gumu haswa. Lakini shekhe,
Sawa, ila nikwambie kitu kimoja. Kuna jambo nitafanya. Acha kwanza nihakikishe kama hichi kitu ambacho ananiambia ni cha ukweli, alafu mimi nitaifanyia kazi.
basi wewe lifanyie utafiti ile, usije ukamuuzia ndugu yako mbuzi kwenye gunia wewe.
Au sijali kuhusia.
Basi mimi bwana shekhe naishi hapa hapa, sitofika huko nyumbani kwako.
Basi tuongozane wote.
Maana huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako huu. Ah, ina shida bwana shekhe.
Habari yako bwana?
Hivi mzee, kwa nini unataka tuvunjane heshima?
Tuvunjane heshima.
Unataka mimi nionekane vipi? Unataka mimi jamii inichukulie vipi?
Walipi?
Eh?
Walipi?
Kwa maana wewe hili ulijui au unafanya kusudi? Unataka univunjie heshima yangu ili mimi nionekane mtu mpumbavu na mtu mjinga, si ndio? Unajifanya kama hujui vile, wakati unajua fika kitu gani ambacho kinaendelea. Nisikilize kitu kimoja, sawa? Kwanza mpaka sasa hivi ninavyokuambia, ndoa hakuna. Na la pili, nimekuja hapa kuchukua mahari kwa sababu unajua fika kabisa kwamba binti yako ni mjamzito. Eh? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu? Mimi nimekuja kwako, nimekuheshimu kama mtu mzima, mtu mwenye busara zako, mtu ambaye unajua kulea mtoto.
Mimi nimekusikia mwanangu. Kwanza nakuomba unisamehe sana kwa kuwa limeshatokea ili mimi nilikuwa silijui.
Mzee, huu si muda wa kuomba msamaha bwana. Sawa? Wewe kama unataka kuomba msamaha kwa umri wako, unatakiwa umuombe msamaha Mungu wako kwa kitu ambacho umekifanya. Sasa hivi kilichobaki hapa ni wewe kunikabidhi mimi hela za watu niweze kuzirudisha. Mimi nimefuata hapa mahali tu. Na si mahali tu. Hata ile 30,000 iliyoko kwenye bahasha inatakiwa pia.
Ali nitakupa baada ya wiki mbili.
Wiki mbili?
Wiki mbili
Wewe una masiara kweli wewe. Yaani wiki mbili umechukua pesa ya watu.
nyingi.
Eh? Na mtoto kashapata mimba sehemu nyingine. Pesa ya mahali unasema wiki mbili. Mzee, mkuwa na huruma mzee wangu. Eh? Unahitaji mimi hiyo mahali nilipishwe mimi? Sikiliza nikwambie, wiki mbili ni nyingi sana. Nakupa siku tatu. Nakupa siku tatu. Mahali ya watu je, ishapatikana. Nakuja hapa kuchukua ili niweze kupeleka. Siku tatu. Wewe endelea tu kushukuru. Kama kushukuru nini, wewe endelea tu kushukuru hapo uone. Na unaweza kushukuru sana mwisho wa siku ukapata dhambi.
Haya mwanangu, hebu niambie mama. Eh? Mimba hiyo ya nani?
We Ziada.
Naongea na wewe, mimba ya nani?
We Ziada. Shangazi yako si anaongea na wewe? Mimi umenificha. Ongea na shangazi yako basi.
Hauna tu na kavituko.
Shangazi, naomba nisamehe. Mimi nilikuwa sijui hilo tukio.
Kwa unaongea kirahisi rahisi tu. Shangazi, naomba unisamehe nilikuwa sijui. Eh? Hivyo mtoto umetia aibu kiasi gani nakuuliza? Haya, mimba ya nani? Kwa hiyo wakati unafanya ulikuwa hujui kama nafanya kitu hichi kinatokea hiki, si ndio eh? Nauliza. Na barua ilivyokuja paka inapokelewa, tunachukua mahali, tunanunua vitu, tunaandaa. Yaani wewe mtoto aisee. Ujinga huu na upuzi huu kulisi kwa nani? Aya, niambie. Mimba hii ya nani?
Si unaulizwa?
Kaka mmoja
Kaka mmoja hana jina?
anaitwa Shaibu.
Shaibu eh? Umemwambia kama una mimba yake? Kasemaje?
Amekubali sana.
Amekubali eh? Sasa mimi shangazi yako nilivyokuwa mwenda wazimu, namtaka hapa ili nikufungishe ndoa ya mkeka yeye naye arudishe zile mali tupeleke kule. Upumbavu huo sitaki. Kama mama yake wewe unamshika masikio mwanao mpaka haya yanatokea. Sasa mimi leo nimekuja juu.
Sasa ifi yangu. Sasa hiyo hela itatoka wapi sasa? Mimi ndo maana nilikwambia huyu tumtoe tu hiyo mimba yake.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa basi mimi lazima nimwambie babake. Kwa sababu hili swala tayari anajua. Umeelewa? Tumwambie ili arudishe pesa za watu.
Aha, mzee.
Yo, mwanangu jambo.
Ya, shikamoo.
Marahaba, wewe ndio Shaibu?
Ya, mimi ndo naitwa Shaibu Alfan.
Mimi nilikuwa bwana, nilikuwa nakutafuta sana.
Mimi
Nilikuwa nakutafuta mwanangu, umemtia mimba.
mwanao? Mwanao yupi?
Wewe unamjua?
Mwanao mimi namjua ni Ziada.
Ndio. Uliza tena wakati unamuelewa.
Sikiliza mzee, una uhakika na unachosema?
Na uhakika yeye si ndio katueleza sisi?
Sikiliza nikwambie. Mimi sina muda wa kumtia mwanao mimba. Ninavyokuheshimu nao niheshimu hivyo hivyo. Na kakae vizuri na mwanao, akuelekeze aliyompa mimba, sio mimi. Na mwanao sio type yangu. Na kama unataka mwanao apate mimba na hujapata mtu wa kumpa mimba mwanao, basi mimba mpe mwenyewe. We mjinga nini? Ziada, tuingie ndani tukazungumze.
Hamna haja ya kwenda hata ndani hapa. Kuna kitu nimekuja kukuambia mara moja.
Kitu gani tena?
Mimi mjamzito hapa nikwambie.
Mjamzito?
Ndiyo, na mimba.
Yaani wewe una mimba?
Ndiyo, na mimba.
Ziada, sasa itakuwaje ikiwa kama wewe tayari umetolewa barua na tayari una mchumba wako na kila mtu anajua, na ndio maana hata mazungumzo yetu nakwambia twende tuingie ndani, kwa sababu watu wakipita hapa akituona na wewe tayari ni mchumba wa mtu, afu leo unakuja unaniambia mjamzito, inakuwaje? Tunafanyaje katika hilo? Lakini na hiyo mimba ni ya nani?
Unaniuliza tena mjamzito ya nani wakati wewe ndo mtu wangu? Mimba ya kwako.
Sasa ikiwa tayari umeshatolewa barua tayari na ni mchumba wa mtu, sasa unafanyaje? Kwa mfano inakuwaje?
Mimi nikuja hapa unipe hela nataka nikatoe hii mimba. Nataka kuolewa.
Ah, hapana. Sikiliza nikwambie, mila na tamaduni zetu sisi, mimba ya kwanza kuitoa ni suna. Kama una uhakika unathibitisha hiyo mimba ni yangu mimi, hautoweza kuitoa.
Eh? Kwa nini? Kwa nini? Hey, mimi nataka kuolewa. Nataka kuolewa.
Sikia, naomba hiyo mimba usitoe.
Natoa.
Usitoe mimba hiyo Ziada. Mila na tamaduni zetu haziruhusu hivyo.
Hey, mimi nishakwambia nataka kuolewa. Na mimba hii natoa. Fanya fanyavyo, natoa hii mimba.
Ziada.
Sasa hivi.
Shaibu mdogo wangu, yule binti kafata nini hapa? Na wakati wewe uliniambia katolewa barua.
Ah, dada, kiukweli hata mimi mwenyewe ananichanganya. Ni kweli katolewa barua lakini haishi kunifuata.
Kaja kufata nini hapa?
Unajua ujio wa ule binti hata mimi mwenyewe leo umenistaajabisha sana. Yaani kuna kitu kaniambia kimefikia hatua hata sielewi nini cha kufanya.
Si uniambie kitu gani?
Sikia dadangu, usijali, nitakwambia tu, lakini sio leo.
Utaniambia lini? Niambie leo leo. Kaja leo binti nimemuona kwa macho yangu na nataka uniambie kaja kufanya nini na kakwambia nini.
Sikia dada, unajua kila kitu kina muda na wakati wake. Muda utakapofikia kukwambia wewe, mimi nitakwambia tu. Wewe ndo dada yangu, hakuna mtu yote wa kumwambia zaidi ya kwako wewe, lakini naomba leo niache.
Shaibu, kila mchuma janga ulana wa kwao, lakini hili unalolichuma utakula peke yako, mimi simo. Shaibu.
Haya mambo yenu ya kipumbavu wala msiniambie. Yaani mimi nadhalilika hapa mjini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya matatizo yenu ya kijinga. Sitaki kabisa, msinieleze kabisa maneno yenu.
Ziada. Hivi wewe hayo maneno utaongea hapo nje mpaka lini? Wewe Ziada, naomba nyanyuka tu tukaongelee ndani.
Tukaongelee ndani yepi?
Si hao unayaongea. Sasa mimi unalaumu nini? Mimi nitaendelea kumfuatilia na huyo mwanao mpaka lini? Mimi nikamfuatilia Ziada mimi kwa umri aliokuwa nao. Nyanyuka hapo tuende ndani.
Tutaongea nini mimi na wewe wakati wewe mwanao umeshindwa kuongea naye mpaka anashika mimba? Leo unataka uongee na mimi, tutaongea nini?
Sisi tuongea nini sasa hapo nje unavyobwata unavyowapa watu faida wewe?
Na bwata kwa uchungu kwa aibu iliyonipika.
Sasa wewe endelea kukaa hapa nje basi, watangazie majirani wote wasikie, jamani, mwanangu kajazishwa mimba, wamemtilia mwanangu mimba, nimetaka kumuozesha, matokeo yake mpaka mahali nimerudisha. Si unataka hivyo?
Potelea mbali.
Haya, endelea kubwata.
Kitu cha msingi mimi kama nilivyokuambia, ukishakuwa na mimi wewe amini kwamba umekuwa na mimi, kwa sababu unajua mapenzi ni njia, kila mtu lazima apite, ila kinachoangaliwa, je, kwenye njia hii unapita kwenye njia gani? Kwa sababu kuna njia zina miba, kuna njia zina lami, kuna njia zina vumbi. Unatakiwa uchague njia sahihi, na njia sahihi ni hii uliyokuwepo sasa.
Ni kweli, hata mimi naona. Maana mapenzi yako ni ya kweli sana, yaani mapenzi ya dhati.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nadhani
Shaibu, ni wewe unakufananisha? Wewe kunipenyea mimi hivi? Wewe. Asante sana. Asante.
Wewe Ziada. Ziada. Vipi?
Shaibu mama.
Shaibu amefanya?
Shaibu mimi sio kufanyia vile. Shaibu mimi kumkuta na mwanamke mama.
Sawa sawa. Hayo ndio ulikuwa unayatafuta. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Yaani wewe mtoto umeamua tu kunizalilisha. Umeamua mimi mama yako kunivua nguo. Huyo Shaibu wewe ulomfumania ndio mwenye mimba yake. Na hapa hatujui hatima ya huyo mwenye huyo bwana harusi. Sijui itakuwaje. Hivyo unajua mwanangu umenigia mimi aibu kiasi gani? Yaani wewe mtoto yaani umeamua kunizalilisha. Na tena umeamua kunivua mimi nguo. Unanisikia? Maki mabinti wa sasa hivi mmezidi kuhangaika. Yaani mnahangaika.
Shaibu, unamlilia nani hapa? Afanye unyanyuke twende ndani. Unanisikia? Takuzibua mimi. Inuka, fanya haraka. Mpuuzi mkubwa wewe.
Baba mganga, mimi nimekuja na yangu yaliyonikwaza yapo moyoni.
Sawa.
Ujio wangu kuna mtu kanikwaza, ameniingilia kwenye ima yangu. Kibaya mno, nilipomuuliza kanijibu maneno ya jeuri. Sasa lengo langu nataka kumloga.
Nasema wanga uchawi huo, uchawi unaua, wanga uchawi huo, uchawi unaua. Mchana naongea na watu, usiku naongea na wanga mie. Nasema wanga uchawi huo, uchawi unaua, wanga uchawi huo, uchawi unaua. Usiku naongea na wanga, mchana naongea na watu mie.
Uchawi unaua.
Sasa mimi nimekusikia mzee wangu,
Ndio.
ila mimi sio mfanyaji wa hilo jambo,
Kusikiliza.
kutokana mimi na walimu wangu wanaoniongoza, wakiniamuru fanya hili linafanywa, wakisema acha lile linaachwa. Mimi cha kufanya nitakupatia dawa
Ndio.
ambayo dawa hiyo cha kusisitiza, sitaki ukosee masharti.
Ndio, masharti gani?
Masharti usio na wasiwasi, nitakwambia kwa sababu jambo ndo kwanza bichi tunalianza.
Ndio.
Cha kufanya tu hapa, hebu nusa hii kidogo, inatosha. Hii dawa ondoka nayo nyumbani.
Ndio. Nyumbani.
Mzigo huo ukitoka hapa, ukifika maeneo ya karibu ya nyumbani kwako, jitahidi ujue yule jamaa njia zake zinazopita ni wapi, alafu ndo kaimwage hiyo dawa katika njia, sio njia pana, ni njia yoyote ile katika njia ambako yeye anapita kila mara kwa mara.
Njia ya kawaida, sio njia baya.
Imwage pale, akishaitambuka tu ile dawa, mimi majibu nitapata huko. Kwa kitakachoendelea tutajulishana na mimi nitapata majibu.
Mimi nashukuru sana, na endapo litawezekana jambo hili, basi utapata zawadi.
Haina shida. Nasema ngongondile na maisha yangu ngande, na maisha yangu ngongondile na maisha yangu ngande. Nasema ngongondile na maisha yangu ngande, na maisha we ngongondile na maisha ya ah.
Pole kakaangu,
Asante dada, mimi naumwa.
utapona tu. Leo nimetoka kule kwa yule mtaalamu, ameniambia kesho asubuhi lazima aje. Kesho akija na kutibia mambo yanakuwa vitu vizuri kakaangu.
Nitapona kweli mimi dadangu?
Kakaangu, kuugua si kufa, kwani wewe Mungu? Utapona tu. Vuta subra mpaka kesho, mtaalamu akija tutajua unaumwa nini.
Dada, mimi naumwa nini? Naumwa nini mimi?
Kwa majibu ya hospitali umeonekana hauna chochote. Acha tusubirie kesho mtaalamu akija tutajua unaumwa nini. Kwa hiyo vuta subra, punguza pressure. Kesho kila kitu tutajua.
Ah.
Sasa acha nikakupikia uji. Si utakunywa?
Uji saizi hapana.
Kula bwana upate nguvu. Mimi nakuandalia uji na tena vindimu kidogo.
Weka chumvi.
Aya, sawa.
Ah.
Kama tulivyozungumza tangu ndani huko kwa mgonjwa. Mimi nadhani mgonjwa tiba tumemfanyia na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani atajali aweze kupona. Ila jambo kubwa kiukweli, mgonjwa wako huyu ana matatizo makubwa sana. Lakini matatizo haya ni matatizo ambayo yametokana na husda zetu sisi binadamu. Japokuwa kiuhalisia ile jambo atakuwa ni yeye mwenyewe amelitenda. Atakuwa amelifanya na waliowafanyia na ameamua kufanyaje? Kumlipizia. Kwa hiyo sasa mimi nachokitaka, akipata nafuu ukae naye chini uzungumze naye ili akwambie nani alomfanyia ubaya au kuna jambo lipi baya amelitenda. Mimi nadhani atakwambia ukweli kama kuna mtu amemkosea au amegombana naye. Na ukilibaini hilo, wataka mwende kwa yule mtu mtakaradhi.
Sawa mtaalamu. Asante, nashukuru kwa yote. Maana hali ya mdogo wangu ilivyokuwepo mwanzo na sasa hivi nashukuru. Zile dawa nitafuata kama ulivyoniambia, nitazitumia. Na akipata nafuu nitamuuliza pia.
Muulize, kwa sababu ni dhahiri shahiri kwamba hili jambo ni la usda. Na kila mtu Mungu kampa kinyongo chake. Mwingine ukimtendea ubaya hawezi kuuvumilia kwenye nafsi. Kwa hiyo mimi nadhani nikuacheni, ila uguza pole.
Asante. Nashukuru naye kwa msaada wako.
Sawa.
Asante.
Asiendelee kumuuguza mgonjwa.
Haya. Ndugu zangu, samanini kwanza kwa kikao cha ghafla.
Ndio.
Nimekuja hapa kuomba msamaha kwa niaba ya ndugu yangu.
Kwa nini
Ndugu yangu amemtia mimba mtoto wako.
mtoto wangu mimi?
Na sasa hivi mdogo wangu anaumwa. Tumezunguka kila sehemu, tumeonekana hili ndo tatizo. Ndio maana nikaja hapa kukuomba msamaha mzee wangu.
Mimi nimeshukuru kwa ujio wako. Mdogo wako katia mimba mwanangu, namuuliza ananijibu jeuri, na mtoto wangu alitaka aolewe. Leo barua imerudi na nadaiwa mahari. Matatizo yote kasababisha mdogo wenu.
Mzee wangu, ndio maana nimekuja kuliongea hilo. Tutalipa gharama zote. Na kuhusu mimba tutalea.
Wewe mume wangu mimi ninavyoona tumsamehe. Kwa sababu kama maji yameshamwagika hayazoleki. Kwa sababu hata tukimchukulia mkazo yule bwana, tukianza kumwekea chuki haisaidii. Kwa sababu yule binti yetu ndo kama hivyo ana kiumbe chake. Atamlea nani? Cha msingi tumsamehe ili alee mtoto wao. Mimi hivyo tu mume wangu.
Mimi nashukuru sana kwa ujio wako. Midamu umekubali mahali utarudisha, basi mimi na wewe tutasaidiana.
Asante, nashukuru sana. Asante mzee wangu. Asante.
Shukrani sana, karibu sana, wala msiwe na wasiwasi.
Asante. Asante baba. Asante.